Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Nikufundishe kitu kidogo tu cha kukusaidia wewe pamoja na mwanao. Kuna mtoto ambaye amechelewa kuongea, mtoto ambaye amechelewa kuongea, pengine kashavuka miaka 2 na zaidi mpaka mitatu minne, wengine mpaka mitano, lakini hawezi kuchanganya maneno, bado anadakia dakia, yani hajiwezi. Na umemwangalia udata, kuna kitu kinaitwa udata, umemwangalia unaona hana udata, yupo sawa. Fanya hivi, chukua nazi, nazi kama nazi hizi hizi nazi tunazopikia, ivunje ile nazi, hakikisha yale maji ya nazi hayamwagiki. Vikidondoka vitone viwili vitatu si shida, lakini hakikisha uyamwagi yale maji, yabaki mule mule katika kile kifuu chake cha nazi, mule mule ndani. Halafu somea aya hizi. Kama wewe huwezi, muonyeshe video hii ustadhi yoyote jirani, amsomee mwanao aya hizi. Somea katika hayo maji ya nazi aya ifuatayo: la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawaba. Aya hiyo aisome mara tisa. Akishamaliza aya hiyo asome aya nyingine inayosema wakallama Allahu Musa taklima, nayo aisome mara tisa. Akishamaliza aya hiyo asome aya inayofuata rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, nayo asome mara tisa. Akishamaliza hiyo amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 99, apulize katika hayo maji, kisha mnyweshe mwanao kwa mkono wa kulia kwa kupitia hicho hicho kifuu cha nazi. Yaani usimimine maji katika glasi au kikombe, hicho hicho kifuu cha nazi mnyweshe kidogo kidogo mpaka ayanywe yale maji. Si lazima kama ameshindwa kumaliza yote, si lazima ayamalize yote, hata yakibaki kidogo sio shida, lakini maji hayo yatumike ndani ya siku moja. Unaweza ukafanya zoezi hili kwa siku 3 mfululizo. Leo ukanunua nazi ukafanya hivyo, kesho ukanunua nazi nyingine ukafanya hivyo, kesho kutwa yake ukanunua nazi nyingine nayo ukafanya hivyo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atamjalia huyo mwanao ndani ya siku 7 aanze kuongea vizuri. Billahi tawfiq.